Majimaji FC baada ya kuteseka na ukata toka mwanzoni mwa msimu huu wa ligi daraja la kwanza mpaka sasa, wakiwa katika raundi ya 10 wanapata ufadhili wa shilingi milioni 25 kutoka katika kampuni ya Azam. Kaimu mwenyekiti wa klabu hiyo Louis Taisamo amethibitisha kupokea kwa fedha hizo ambazo wanatarajia kusaidia katika harakati za kurejea ligi kuu.
Katika ufafanuzi kuhusu uhisani ambao tumeupata kupitia kwa mbunge wetu Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Ni kampuni ya Azam na wamekubali kutufanyia hisani, wametupa hisani ya kiasi cha fedha kama milioni 25 ambazo tayari tumekwisha kuzipokea kwa ajili ya kuisaidia timu kwa hatua iliyobakia mpaka hapa tulipofikia. Kumekuwa na mambo mengi sana yalikuwa yakizungumzwa hasa kuhusu hizi fedha, kuchelewa kwake, lakini kulikuwa na taratibu ambazo zilisababisha zikachelewa mpaka kufika. Lakini vile vile kumekuwa na maneno tofauti tofauti. Wako wanaoamini kwamba Majimaji tumepata sasa wadhamini, na wengine wanasema kwamba tayari tumepata udhamini labda miaka mitatu au minne. Ni mengi yanazungumzwa. Kwa hiyo niliona kwamba nipate fursa hii baada ya kupata hizi fedha niweze kutoa ufafanuzi mzuri ambao uko wazi na kila mtu aweze kuelewa. Kimsingi ni kwamba hizi fedha tumezipata ni hisani, sio ufadhili. Na hii sio mara ya kwanza. Hata msimu iliyopita tayari alifanya mazungumzo kama haya na tayari pesa kama hizi zilikwisha pokelewa katika awamu mbili, jumla milioni 50. Kwa hiyo na hii tulioipokea juzi milioni 25 inafanya jumla kuwa milioni 75. Hizi ni jitihada zake ambazo amezifanya kwa kutokana na mahusiano mazuri ambayo yeye binafsi anayo na Azam. Lakini tunaposhukuru maana yake tunazidi kuomba tena, wasichoke kutusaidia. Sisi bado klabu yetu inahitaji misaada mbalimbali, hatujafikia uwezo wa kuweza kusimama sisi wenyewe kama klabu. Lakini vile vile naomba pia nitumie fursa hii kumshukuru Mr. Max Komba, mkurugenzi wa kampuni ya mabasi ya Tavavili, kwa mchango mkubwa ambao pia anaendelea kuisaidia timu yetu tangu tumeanza ligi. Lakini vile vile naomba pia nimshukuru Mr. Omar Sadi ambaye pia ni mkurugenzi wa mabasi ya Kanga Ulaya, na yeye pia ni msaada mkubwa sana kwenye timu yetu. Pia nipende kuwashukuru wadau wengine ambao ni wadogo wadogo tunao hapa hapa, kwa sababu tunathamini mchango wa kila mmoja.
Hapa nikataka kujua ni kwa kiasi gani fedha hizo zitatatua matatizo yanayoikumba Majimaji FC.
Kwa kweli, kwa sababu msaada tumepata, hatuwezi kusema kama ni fedha nyingi sana zinaweza zikakidhi matatizo yote tulionayo, lakini nina imani kwamba kwa yale matatizo madogo madogo tulionayo yataweza kusaidia kukidhi mahitaji. Tutaweza kutuweka angalau kuweka kambi ya timu kidogo angalau kwa siku mbili tatu kujiandaa na mechi ya FA ambayo kwa ratiba iliyotoka tunapambana na timu ya Pamba, na bahati nzuri mechi itakuwa hapa nyumbani. Basi nadhani pia itatusaidia katika kufanya maandalizi ya mechi hiyo. Lakini vile vile itatusaidia kwa baadhi ya mechi ambazo zimebaki katika mzunguko wa kwanza na wa pili wa mechi za ligi daraja la kwanza kwa ajili ya timu kuweza kusafiri kwenda kwenye vituo vya nje. Kwa hiyo malengo yetu makubwa hasa yako hapa.
Pamoja na umaarufu mkubwa ilionayo Majimaji FC ambao ni mabingwa wa zamani wa Tanzania, bado kumekuwa na mwitikio mdogo wa mashabiki kujitokeza uwanjani. Mzee Ali Jaib ambaye ni shabiki kindakindaki wa Wanalizombe anatoa wito kwa mashabiki kujitokeza uwanjani.
Ni wanachama wetu wa mkoa wa Ruvuma wamezoea kushinda. Timu icheze vizuri, ifanye vizuri na wao wafika uwanjani. Lakini sivyo kama nasema mwenyekiti. Na waomba wanachama wote, wapenzi wote wa mkoa wa Ruvuma, tuingie kwenye mechi za Majimaji, na hii Majimaji ni trumpet katika mkoa wa Ruvuma. Inapocheza Majimaji vizuri, inapokuwa Majimaji nzuri, basi hii ni trumpet. Kwa sababu mazao sisi tunalima, hatuhimizi kulima wala kuvuna. Lakini hapo tunapofika kwenye michezo, basi hii ni ndio kichajio fulani katika mkoa wa Ruvuma. Na wachezaji mimi nawashukuru zaidi kwa sababu wao kweli wamejitolea kucheza bila pesa. Yaani wameitwa tu kama kumbikumbi, wameletwa, lakini hela hakuna.